Kuna msemo wa kiungwana ambao ni mara nyingi huwa napenda kuutumia na anazungumza mara nyingi sana kwamba moyo wa mwanadamu yeyote yule unaotambua thamani ya mchango wa watu katika maisha yake, basi neno shukurani hawezi kuliacha. Hii iko wazi kabisa kwamba katika maisha yetu kwa namna moja ama nyingine watu wengine wamehusika katika kiasi kikubwa sana kutusaidia, kutusogeza na kutufanya kuwa watu bora tulio sasa. Lakini pia hata wale ambao tunawaona ama tunawatafsiri kama ni watu wabaya ama watu ambao si wema, pia kuna mchango na mkono wa watu wengine nyuma ya tabia zao. Kwa lugha nyepesi, kuna kila mchango wa mtu katika kila hatua ya maisha yako, katika kila tabia ya maisha yako, katika kila aina na mfumo wa maisha yako. Hivyo, kama alikusaidia kusogea zaidi katika mfumo mwema, kama alikusaidia kusogea zaidi katika maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakuwa na ubora zaidi, basi neno shukurani usije ukalikwepa, neno shukurani usije ukaliacha mbali, neno shukurani usije ukalipuuza. Maneno mazito ambayo Harmonize ameshare na mashabiki zake siku hii ya leo kupitia Insta story yake yamekuja kuwagusa watu wengi sana, kwa sababu amedhihirisha, ameonyesha na kuutambulisha ulimwengu kwamba yeye anatambua thamani kubwa sana ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia, wamesaidia, wamemfanya yeye kuwa pale alipo sasa. Tunafahamu Ijumaa hii ametangaza kuachia albamu yake ambayo inaitwa Made for Us, yani imetengenezwa kwa ajili yetu. Sasa leo alichukua na kutumia nafasi ya ukurasa wake wa Instagram kushukuru watu kibao ambao ameweka picha zao na maneno mazito juu yao, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha mchango wao katika uzalishaji na ukuzaji wa albamu yake hiyo ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Hii ni Hatua TV, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, nikusomee kila neno na kila mtu aliyemwambia. Je, Konde Gang FC kawaambia nini? Management nzima, mtu mmoja mmoja akazungumza naye nini? Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukitufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Alianza na picha inayomuonyesha yeye na Kajala na walikuwa airport by the way. Nyuma anaonekana DJ7 Worldwide. Aliandika hivi: "You have made my mind so calm. I can really compose pure music. You played a big part on the next album. Thank you and I love you. Boss and wife Kajala Frida." Akimaanisha kwamba umefanya ubongo wangu, akili yangu kuwa tulivu. Ninaweza nikazalisha hasa mziki mzuri, na umefanya ama umefanyika nafasi kubwa sana katika sehemu ya uzalishaji wa albamu inayokuja. Asante na nakupenda bosi wangu na mke wangu Kajala Frida. Hakuishia hapo. Baadaye akaja na ujumbe mwingine akasema, "My brother Zungu B-Boy Beats, nina deni kubwa sana. Thanks for making me sound even more better. What you have done to this album. God bless you bro. Big love." Akimaanisha kwamba kwa kaka yangu Zungu B-Boy Beats, nina deni kubwa sana kwako. Asante kwa kunifanya nizidi kusikika na kuwa bora zaidi. Kile ulichokifanya katika album hii, Mungu akubariki sana brother, nakupenda. Hiyo ilikuwa ni kwa producer wake B-Boy Beats. Baadaye hakuishia hapo, akaja akaweka picha kwenye ujumbe wa B-Boy, aliweka picha moja ya B-Boy Beats ambaye ni producer, official producer wa Konde Music Worldwide. Baadaye akaja akaweka picha ya Chopa TZ akiwa na baby mama wake ambaye ni raia wa nchi za nje, mweupe, mzungu kwa lugha nyepesi. Yalisema, "Thank you big boss Chopa TZ. I normally share music with this guy before anything, before any plans. Big love, Baba Erika Saragoni." Akimaanisha kwamba asante sana bosi mkubwa Chopa TZ. Mara nyingi huwa namshirikisha mziki wangu ama nashirikishana na huyu kijana kabla ya kitu chochote kile, kabla ya mpango wowote ule. Upendo mkubwa sana kwako Baba Erica Sarungi. Akawa amemtaja huyo mpenzi, mchumba ama mke wa bwana Chopa TZ ambaye huyu ni bosi pia na yupo katika jopo la management ya Konde Music Worldwide. Baadaye akaja akaweka jembe ya Lebose, picha ya jembe ni jembe, bose mwenyewe wa Konde Music Worldwide, na yeye alimwandikia hivi: Big bro, I love you Mneki. Umekuwa moja kati ya watu muhimu sana katika maisha yangu. Naam, kwa mradhi, ngoja nirudie huu ujumbe kwa ajili ya jembe ni jembe. Alisema, Big bro, I love you Mneki. Umekuwa kiongozi mwenye busara sana. Unanisahihisha mengi sana. You did a good job on this next album. Akamtagi jembe ni jembe. Hii inajieleza wazi kabisa kwa sababu ni ujumbe ambao ameuandika kwa Kiswahili kabisa na amempa heshima yake. Lakini baadaye akaja akamweka pia Mjerumani ambaye tunafahamu kwamba naye yupo katika orodha ya watu ambao wapo kwenye management ya Konde Gang FC. Hapa kwa Mjerumani aliandika Big Boss ameshasikiliza album. Na akiwa huko ughaibuni nchi za baridi, Mjerumani 255, God bless you, Mungu akubariki Mjerumani. Lakini hakuishia hapo, baadaye akaja akaweka picha akiwa na vijana wake wawili, nyuma kuna Kajala ambayo hii walipiga wakiwa maeneo ya furaha kabisa na I think was in Dubai. Akasema, my brother Sam Chaupole and Duke Boy, I made this album in the moment like this, yani mmoja kulia mmoja kushoto, usiku na mchana, every single song. Mungu awabariki sana. Akimaanisha kwamba kaka zangu Sam Chaupole pamoja na Duke Boy, nimetengeneza hii album katika mazingira ambayo ama katika hali ambayo kama tulivyo hapa. Kama nilivyokuambia kuna vijana wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Anasema yani kila mmoja alikuwepo, mmoja upande wa kulia mwingine kushoto, karibia kila wimbo. Mungu awabariki sana. Huyo ni bwana Harmonize. So amejaribu kushare na kila mmoja ama amejaribu kuonyesha umuhimu wa kila mmoja aliyopo Konde Music Worldwide, namna ambavyo ameshiriki, namna ambavyo amekuwa na amekuwa sehemu kubwa zaidi ya mafanikio ya project yake, lakini pia ni namna gani yeye amezidi kuwaheshimu na kuthamini kile ambacho wamekifanya kwa upande wake. Ni si jambo dogo by the way kwa msanii mkubwa kama Harmonize kuonyesha appreciation kubwa pia kwa ndugu zake, marafiki zake, ndugu jamaa na marafiki kama hao ambao wamewashow na kuonyesha dhahiri kwamba wao ni familia moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Moja kati ya vitu ambavyo navizingatia na kuviheshimu pia ni maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV juu ya kile ambacho tunakifanya kila mara, kila wakati, muda na wasaa wowote ule tunapokusogezea jirani taarifa na habari tofauti tofauti kuihusu ulimwengu na jamii ya burudani. Hii ni Hatua TV with you everywhere.